Unajua wewe Wazora huwa nakuita kila siku unanikaushia. Hebu twende kitandani kwanza.
Hamna bwana.
Mimi naomba ukae hapo unisikilize. Hivi Azoro, unanichukuliaje?
Kivipi?
Yaani mimi kila siku huwa nikikuita, yaani uniitikii wito wangu.
Tatizo yani bosi anashinda nyumbani muda wote. Kwa mimi naogopa kuja hapo nisitoshe wewe ni mfanyakazi mwenzangu. Sasa naogopa sasa tukaharibiana kazi. Najua.
Unajua kwa nini mimi nimekuita leo? Ni kwa sababu mimi huwa sitokaji nje. Yaani humu ndani huwa wewe ndio unaoagizwa
Sawa.
vitunguu, nyanya, kila kitu unaagizwa wewe, unatoka nje. Kwa hiyo mimi hapa nilikuwa na shida na wewe leo.
Shida gani hiyo?
Bosi leo si hayupo.
Ah, bosi ameshatoka. Bosi ameshatoka.
Mimi nilikuwa nataka unitimizie haja yangu.
Unajua mimi naogopa bosi akitukuta vipi? Sitakuwa kazi hamna, tunaunguza kibarua.
Ujue Azoro, mimi na wewe wote tu wafanya kazi hapa, ni wapitaji.
Sawa sawa, najua. Najua hiyo.
Kwa hiyo unabidi tujenge mimi na wewe familia. Unajua maisha ni magumu. Mimi na wewe hata tukija kuzaa katoto kamoja sio mbaya, tunaenda tunajiwekeza, tunajichanga changa, maisha yanaendelea. Mimi na wewe na mtoto wetu.
Unajua ni dada wa kazi. Alafu mimi hapo ni house boy tu hapa na kazi ya kufungua geti, kumwagilia maua nini. Umeona? Kusafisha uwanja. Umeona?
Azoro, kwani nimekuelezea nini hapa?
Sawa, nimekuelewa, lakini sasa unajua kibarua, ukiunguza kibarua unajua ni shida yani. Sio wenyewe tumetoka mbali yani.
Tutakuwa tumeshajichanga changa mpaka kuja kunani kujua.
Basi sawa basi.
Naomba unisaidie.
Basi sawa, maana mimi nilikuwa natafuta hiyo nafasi, unajua nako mtaani huko mtoto wa kike anikataa, sio mimi mchafu, nimekomaa yani fresh basi kama vipi yani tume familia.
Basi